Mwah.
Urembo wa mtoto wa Paula Princess Amara aliyezaa na Marioo wazidi kupagawisha watu. Kuna waja wengine wanasema jamani, huyu mtoto basi si akue tu haraka tumuoe ama tumuozeshe kwa watoto wetu. Lakini the more anavyozidi kukua ama kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo tunazidi kumuona kuwa wa tofauti ama anazidi kuonekana kuwa wa tofauti na vile ambavyo watu wengi sana walikuwa wanamuona alipokuwa amezaliwa. Wengi sana walisema oh, amechukua rangi ya baba, hapa Paula sijui yuko na hali gani kwa sababu mtoto amefanana na baba. Wengi sana walitamani mtoto achukue urembo wa mama yake ambaye ni Paula, lakini mtoto anavyozidi kukua ndivyo anavyozidi kuwaumbua watu kwamba hata baba pia ni handsome. Kama unamuona baba yao sio handsome, sasa ndo tunakuja kuona sasa kwa mtoto. Kuna watu wanasema kwamba mtoto huyu amefanana na baba ambaye ni Marioo, lakini kuna watu wengine walikuwa wanasema kwamba mtoto huyu amefanana na mama ambaye ni Paula. Mimi sijajua kadri unavyozidi kumwangalia unamuona amefanana na nani, lakini ni picha halisi kabisa ambayo inaendelea kwa sasa na comment zimezidi kuwa nyingi kwenye posti ambazo Paula mwenyewe amezishare siku za hivi karibuni. Ameshare picha mbalimbali, picha zake mpya, alafu kwenye slide za mwishoni kule kuna video clip mbili, akiwa yeye na binti yake Amara. Jamani, Amara ana vituko. Amara ana kisi, yani mwa, unajua eh? Yes, lakini pia tumepata kusikia toni ya sauti yake ni kama imefanana hivi na Paula. Yani ni kama anaongea kama ana mafua fulani hivi sauti yake, yani ni kama anataka kwenda hivi kwa Paula. Kwa nazidi kabisa kuona ule mfanano. Lakini urembo huyo binti wa huyu mtoto kupitia hizo posti ndo ambao watu wengi sana wameuzungumzia lips zake. Yes, ukijaribu kuangalia lips za Paula afu kuja ukaangalia lips za Amara, alo. Na maana kipindi kile alipokuwa na ujauzito watu wakajua ni ujauzito wa Marioo, watu wakasema jamani, Paula tunamuomba Mungu tu mtoto wako asifanane na Marioo, bora hata afanane na wewe. Yes, lakini mtoto unamuona kabisa sasa hivi anaenda kwa baba, anaenda kwa mama. Kwa hiyo ndo ujue kabisa kwamba hata vile ambavyo watu walikuwa wanamfikiria kwamba akiwa kwa binti alafu akifanana na baba ataboa ama atatisha, sivyo hivyo ambavyo watu wanavifikiria. Paula anazidi kuwa mrembo by the way kadri siku zinavyozidi kwenda. Yes, kuna kaurembo fulani hivi ambako kanazidi kuonekana kwa Paula. Yani watu wanasema Paula anarudi mjini. Yes, kuna mwili japokuwa kidogo umeongezeka ongezeka, japokuwa anafanya gym nini kidogo ana rudi rudi, lakini kuna namna yani mabadiliko yake sio kwamba yanatisha kivile, yanazidi kumfanya aendelee kuwa mrembo, lakini zaidi watu waendelee kumuona kwamba yani ni binti ambaye ni mpambanaji. Juzi kati tu hapa aliweza kusifiwa na baba yake ambaye ni P Funk Majani, alimwambia Paula kaza buti, yani kaza buti, unaona eh? Yes, yani usikate tamaa, na akawa anamfurahia binti yake. Ni habari ambayo nilikusogezea. Sasa kwenye hii watu wengi sana wakajikuta wanamzungumzia Amara badala ya posti ambazo Paula ameziweka kama picha za Paula. Watu wengi sana wakawa wanazungumzia lips za Amara, yani mdomo wake, wakawa wanazungumzia vitu vingi vingi tu kutoka kwa kwenye muonekano wa binti Amara. Kama huyu hapa Kajala aliandika sawa bwana. Paula akamjibu kesho nakupeleka kupiga picha mama yangu usinune. Yani kama amekuwa na wivu hivi kwamba binti yake sasa hivi yuko busy sana na mtoto wake. Yani unajua kuna kipindi Paula, I mean Kajala alikuwa busy sana na Paula, yani kama binti yake. Lakini sasa hivi binti yake ana mtoto, kwa unaona kabisa yani yale mapenzi ya Paula na mama yanapotea, Paula anahamisha mapenzi kwa binti yake. Kwa hiyo ni kama Kajala anakuwa na kawivu fulani hivi. Mwingine alicomment akasema nyie Amara ni mrembo kiru. Lakini mwingine akacomment akasema so Amara has a natural lip nair. Yani kwamba Amara ana zile natural, yani natural kabisa, yani zile hivyo. Lakini mwingine alicomment kwamba yani kama ni yani ukiangalia lips zake ni kama amepaka kitu. Yes, kwa watu wanasema kwa yani yeye lips zake ni ziko natural hivyo kama zimepakwa, yani kitu fulani hivi, unaona, hata kama hazijapakwa. Lakini huyu mwingine alicomment akasema most beautiful. Huyu anasema dada Pau, anyway, huyu anasema lips za Amara. Mwingine alicomment akasema very pretty Amara, very beautiful. Mwingine akacomment akasema katoto kazuri sana. Kamzidi hadi mama yangu. Mwingine anasema kisi la Amara linaandaliwa kwanza, kazuri kenyewe. Mwingine amecomment akasema Amanda, eti Amanda, Amara wetu. Mwingine alicomment akasema au my cutie. Mwingine akacomment akasema Muna kapaka gawanja katika lipsi au niendelee kula karoti. Yani kwamba anajiuliza Kwamba hizi lips za Amara mnazipakaga wanja, sababu ni kama zina weusi fulani hivi, yani kama amepaka wanja hivi kwa pembeni. Kwa hiyo anajiuliza hivyo. Ndio maana kuna yule mwingine akasema Amara ana natural lip nia, yani kwamba yani ukizitazama kama zimepakwa kitu wakati hazijapakwa kitu, yani ndivyo zilivyo. Mwingine amecomment akasema kwamba mwanangu wa kiume na yeye yuko ana mchumu wa Amara. Mwingine amecomment akasema kwamba ila Paula slide namba 5 ukaona uchuchumae kabisa. Mwingine alicomment akasema kwamba, mwingine alicomment akasema umependeza jamani, na wish yani siku nikuone. Wanasema Paula una binti mrembo. Yes, wengine wakacomment Amara, wanasema jamani, Amara hako kamdomo. Wanasema Amara anafanana na bibi Kajala, yani kwamba Amara anafanana na bibi. Sasa kuna wengine wanasema hivyo. Mwingine alicomment akasema ila Amara umenivunja mbavu. Kwa hiyo kuna vituko fulani hivyo, anasema mbona anafanana na mtoto wa Rayvanny au mimi ndo sijaelewa jamani. Kuna watu wengine sasa wameanza kuja na figisu figisu kwamba eti Amara anafanana na mtoto wa Rayvanny. Kwa hiyo tujue kwamba mimba ya Paula ilikuwa ni ya Rayvanny. Ebuko. Mwingine alicomment akasema Amara slide ya mwisho yupo kama ana be confused. Unaona, mwingine alicomment akasema Marioo hajapigwa kweli hapa. Yaani unaelewa, yani kuna ukimtazama kidogo unamuona Marioo, ukimtazama kidogo unamuona Paula, ukimtazama kidogo unamuona Kajala. Kwa hiyo hizi ndizo slide ambazo yeye kama yeye Paula aliweza kuzishare na watu wengi sana wakafocus kwenye hizo za mwisho kabisa ambazo ni video yeye pamoja na binti yake. Binti yake anazidi kukua, lakini Paula anaonyesha ile namna fulani yuko happy sana kuwa na mtoto wake. Yaani yuko happy sana kupata mtoto, lakini amekuwa na urafiki mkubwa sana. Watu wanajiuliza kwamba Paula ungezaa mtoto wa kiume sijui ingekuwaje, yani hatupati picha. Lakini huyo wa kike, yani kuna namna, kuna bondi fulani hivi ambayo tunaiona baadaye itakuja kuwa kama wewe na mama yako Kajala. Unaona, yani kuna namna fulani hivi tunawatazama, yani tunatamani hata kwa binti kakue tuone itakavyokuwa baadaye. Kwa hiyo huyu ndiye Amara jamani, ukimtazama unamuona nani? Unamuona Paula, unamuona Kajala, unamuona Marioo. Lakini vituko vyake kadri anavyozidi kukua na urembo ambao anazidi kusifiwa, je, nawe pia unauona? Achilia comment hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutu.